Mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Mimi ndio minority leader ya bunge. Natoka pale naitwa Migori. Nafanya kazi pamoja na leader wangu wa bunge Kimani Ichung'wah. Na nimefika hapa leo kuja kuomboleza na yeye pamoja kama kiongozi wetu wa bunge kwa kupoteza baba yake, na tumekuja kusema poleni sana. Kabla sijafika mbali, tuko hapa na wabunge wenzangu wengi sana, na wamefika hapa kwa hii muda zaidi ya wabunge 250 walifika kwa hii boma ya Mzee Ichung'wah kuja kuomboleza na ndugu yetu kiongozi wetu Kimani Ichung'wah. Kwa sababu ya muda na saa, sidhani kama tunaweza pata nafasi sisi wote kuongea. Ningependa wabunge wasimame walipo ili waonekane, kwa sababu kwa ratiba nimeambiwa muda ni chache, lakini naomba tusimame juu ili tuonekane, members of the National Assembly ambayo wamekuja hapa. Wametoka sehemu tofauti tofauti ya nchi yetu, wako hapa wote. Ningetaja majina lakini naona saa pia itatusumbua, wako wengi sana. Wako wengi kabisa. Naomba tuwapigie makofi tena. Asante sana waheshimiwa. Ya pili, nimeleta rambirambi na condolence message ya kiongozi wangu wa chama changu ambaye anaitwa Baba Raila Amolo Odinga. Ameniambia nifikishe ujumbe ya risala ya rambirambi kwa familia ya Mzee Isaac Ngugi. Amesema yeye angeweza kufika leo kwa sababu ya dharura, lakini ameniita jana, amenipigia simu na ameniambia nifikishe hiyo ujumbe wapokee familia ya Mzee Ngugi. Kwa hayo machache, Your Excellency, nikisema machache, Kimani Ichung'wah, Your Excellency, is my friend. Ni rafiki yangu sana. Tumekuja naye bunge wakati mmoja na tukakuwa kwa siasa pamoja. Hata hii mambo nimeona vile mzee amesifiwa hapa. Recently I've attended two burials, Your Excellency. The burial of the father of the speaker, the mother, yes, and also now the father of my leader. Your Excellency, I've come to realize how